Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amewasili leo mjini Brussels ikiwa ni ziara yake katika makao makuu ya Umoja wa Ulaya. Idadi ya vifo kufuatia tetemeko la ardhi Uturuki na Syria yapindukia watu 16,000. Na Korea Kaskazini yaonyesha idadi ya silaha zake katika gwaride la kijeshi hapo jana. Habari kamili. Brussels. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amewasili leo mjini Brussels ikiwa ni ziara yake katika makao makuu ya Umoja wa Ulaya anakotarajiwa kuomba msaada zaidi wa silaha na wa kupambana na uvamizi wa Urusi na kuhimiza kuharakishwa kwa mazungumzo ya uwanachama wa nchi yake katika umoja huo. Zelensky atashiriki katika mkutano wa kilele wa viongozi wa Umoja wa Ulaya na kulihutubia bunge la umoja huo. Hapo jana rais huyo wa Ukraine alifanya ziara katika mji mkuu wa Ufaransa, Paris, ambako alikutana na mwenyeji wake Rais Emmanuel Macron pamoja na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz, ambaye pia alisafiri kwenda mjini Paris. Wakati akimpokea Zelensky, Rais Macron alisema
L'Ukraine peut compter sur la France, ses partenaires européens et ses alliés pour gagner la guerre.
Ukraine inaweza kuitegemea Ufaransa, washirika wake wa Ulaya ili kuvishinda vita.
La Russie ne doit l'emporter.
Urusi haiwezi na haipaswi kushinda.
Aussi longtemps qu'elle attaquera, il sera nécessaire que nous poursuivions adaptions.
Madamu inashambulia, itakuwa muhimu kwetu kuendelea kuratibu na kutoa msaada wa kijeshi unaohitajika ili kuihifadhi Ukraine na mustakabali wake.
Aussi longtemps qu'elle attaquera, il sera nécessaire que nous poursuivions, adaptions, modulions le soutien militaire nécessaire à la préservation de l'Ukraine et de son avenir.
baada ya kufanikiwa kupata ahadi ya vifaru vya kisasa kutoka nchi za magharibi mnamo wiki za hivi karibuni, maafisa wa Ukraine hivi sasa wanajikita katika kuomba ndege za kivita pamoja na maroketi ya masafa marefu. Ankara. Idadi ya watu waliofariki kutokana na tetemeko kubwa la ardhi nchini Uturuki na Syria imefikia sasa 16,000 na idadi hiyo inatarajiwa kuongezeka kwa kasi huku juhudi za uokoaji zikiendelea. Hali ya baridi kali, uhaba wa chakula na malazi vimezidisha hali ya huzuni kwa manusura wa janga hilo. Ikiwa imeshapita masaa 72 tangu kutokea kwa janga hilo, wataalamu wa maafa wameonyesha wasiwasi wao wa kuweza kuokoa maisha zaidi. Mamlaka zimefahamisha kuwa watu 12,873 wamekufa nchini Uturuki na takriban 3,162 katika nchi jirani ya Syria. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amekiri hapo jana kuwepo mapungufu baada ya serikali yake kukosolewa kwa namna inavyoshughulikia janga hilo. Umoja wa Ulaya unapanga mkutano wa wafadhili mwezi Machi ili kuhamasisha misaada ya kimataifa kwa Syria na Uturuki.